Katibu Mkuu Wizara ya Sheria Mary Makondo amewataka waajiriwa wapya wa ofisi ya mwendesha mashtaka kufanya kazi zao kwa uadilifu na haki katika kuihudumia jamii. Katibu Mkuu huyo ametoa rai hiyo wakati akifungua mafunzo elekezi kwa waajiriwa wapya yanayolenga kuwawekea misingi ya utendaji unaozingatia miongozo ya utumishi wa umma.
Uzoefu wangu ni kwamba tunakuwa tukitafuta ajira, punde tutakapoipata tunaridhika na tunafanya tu ili mradi. Sasa isiwe hivyo kwenu, kwa ku bear in mind kwamba ofisi ambayo tunaitekelezea majukumu na serikali imetuamini kutekeleza majukumu hayo ya kusaidia upatikanaji wa haki kwa Watanzania ni ya kipekee sana, na tumeona namna gani amani itaweza kuwepo au kutokuwepo, haki, uchumi, maendeleo namna gani yanapitia kwenye maamuzi na namna gani tunawajibika katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo ni uwajibikaji kwa bidii na kwa nguvu na kwa ari kubwa kuweza kufiti katika taasisi nyeti ambayo taifa inalitegemea na kuiangalia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia matarajio na kuboresha huduma ya upatikanaji wa haki nchini.
Mkurugenzi wa mashtaka Sylvester Mwakitalu na naibu wake Joseph Pande nao wakawaasa waajiriwa hao.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni kiungo muhimu sana kwenye mnyororo wa haki jinai. Katika kusimamia mashtaka, ninyi mtafanya maamuzi ya kushtaki ama kutokushtaki. Lakini sio hivyo tu, mtafanya maamuzi ya aina ya makosa ya kushtaki. Maamuzi yako yanagusa haki ya mtu mwingine. Maamuzi yako yanaweza kufanya haki ikatendeka, lakini yanaweza kuleta amani kwenye jamii. Maamuzi yako yanaweza kuchochea maendeleo ya taifa letu. Sasa ndugu zangu, mmekuja Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Ni lazima mambo haya yote tuyatekeleze kwa uadilifu mkubwa, kwa haki na kwa umakini.
Sisi ofisi ya NPS tunajua baada ya hii orientation mtakwenda, tutawapangia vituo huko mkoani. Tumewaandaa vizuri wakuu wa mashtaka wa mikoa wawapokee na kuwalea kimaadili ya utumishi wa umma, lakini pia kimaadili katika jamii. Mnavyoanza kazi kama mawakili wa serikali, kama watumishi wa umma, very very important kuwa na uamuzi binafsi. Mimi nataka kuwa nani? Mimi nataka kuwaje? Very very important. Yako mambo mengi mtajifunza taratibu, yako mambo mengi mtajifunza kwa kasi, lakini uamuzi wa mtu mmoja mmoja wa kuamua kuwa mtumishi wa umma, very very important.
Kutoka Morogoro, mimi ni Plaxeda Mtani, Daily Digital.